Ukiangalia hapo katika system notification ni tarehe 18 mwezi wa 6 2024 saa 10 na dakika 38. Kuprove kama kweli nimefanikiwa kuzipokea hizo USDT 11, nimepokea ujumbe kutoka Binance huu hapo ambao unasema "Your deposit of 11 USDT is now available in your Binance account." Unachomaanisha kwamba dola 11 tayari zimeshaweka katika akaunti yangu ya Binance, na hii ina prove kama kweli nimefanikiwa kuzipokea. So kwenye video nataka nionyeshe jinsi gani ambavyo mimi nimefanikiwa kutengeneza hizi USDT. Hakikisha kwamba unaangalia hii video kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Okay guys, uweze kupata access ya kutengeneza USDT kila siku kupitia hii website lazima una account, na kufungua account ni rahisi sana. Utabonyeza link ambayo ipo chini ya description ya hii video, automatically utakwenda katika hii website ambayo utahitajika ufungue account. So hapo juu kwenye email utajaza email, kwenye password utajaza password, katika invitation code utajaza code hizi hapa ambazo pia nimewekea hapo chini kwenye description ya hii video. So baada ya kujaza sehemu zote tatu, utaklik katika button ambayo imeandikwa sign up hapo chini na automatically utakuwa umefanikiwa kufungua account. Kama ni mara ya kwanza kufungua account, uta scroll down kuja kwenye task. Unaweza kuona kwamba VIP namba 1 utakuwa unatengeneza dola 3 kila siku, VIP namba 2 dola 12 na VIP namba 3 dola 42 kila siku. So jinsi gani ambavyo unaweza kuchukua VIP yoyote, let's say namba 1, namba 2 au namba 3, utaklik katika button ambayo imeandikwa VIP ambayo ni option ya pili kutoka mwisho. So una click hapo kwenye VIP kwa sababu ndo kuna maelekezo ya kutosha. Nikiscroll kuja juu unaweza ukaona kwamba VIP namba 0 utakuwa unatengeneza dola 0.3 kila siku na hiyo hautolipia chochote. But VIP namba 1 utakuwa unatengeneza dola 3 kila siku na unaweza kuchukua VIP namba 1 utailipia dola 12, na VIP namba 2 utakuwa unatengeneza dola 12 kila siku na unaweza kuchukua VIP namba 2 utailipia dola 35. Then VIP namba 3 utakuwa unatengeneza dola 42 kila siku. Unaweza kuchukua VIP namba 3 utakuwa unatengeneza utalipia dola 85. So mimi kama kawaida yangu nitaenda kuchukua VIP namba 1. So na click katika button iliyoandikwa home upande wa kushoto huku. Then na click katika button ambayo imeandikwa recharge ambayo pia ipo upande wa kushoto. So na click hapo kwenye recharge. Hapa nitachagua USDT. So na click hapo kwenye USDT. So kwa wewe ambaye ni mgeni kwenye masuala ya cryptocurrency, unafanya deposit kwa kupitia address na hii hapa ndio address. So utacopy hii address. Kwa wewe ambaye ni mgeni, hapo chini kuna namba yako, utamcheki ili aweze kukuuzia USDT. Kwa hiyo ni business ya USDT tu basi. Ila kwa mimi na wengine ambao tunajua cryptocurrency na tuna wallet, kama mimi hapa nitacopy address kwenda katika wallet yangu kufanya deposit. Baada kwa time fanya deposit na click katika button imeandikwa recharge completed hapo chini. Yes. Na click tena hapo kwenye recharge completed. Yes, unaona kwamba ina load hapo na inasema kwamba recharge completed. Yes, na load na itarudisha katika account yangu. Zikija kwenye account yangu hapo unaweza kuona kwamba VIP namba 1 haina kufuli, inamaanisha kwamba nimefanikiwa kuilipia. So na click katika VIP namba 1 hapo. Hapa kuna task ambazo inabidi nizifanye ili niweze kupata hizo dola 3. Yes, so nitaanza kufanya task ya kwanza hii hapa, na click hapa ilipoandikwa to complete na load. Fanya task ya pili, fanya pia task ya tatu ambayo ni ya mwisho. Yes, na nasema kwamba completed successful. So nikija kwenye akaunti yangu unaweza kuona kwamba balance imeongezeka. It means that kwamba dola zangu tatu ambazo ni faida zimewekwa. So jinsi ya kutoa faida zako, na click katika button ambayo imeandikwa withdraw successful. Mimi tayari nilikuwa nishatengeneza faida, ndio maana na balance imeongezeka. So nachokifanya hapa, nataka nitoe zote hizi. Yes, na click kwenye 11 hapo. Then na click katika button ambayo imeandikwa confirm hapo chini. Yes, na click kwenye confirm, ina load kama hivyo unavyoona, ina load na inasema kwamba withdraw successful. It means that kwamba nimefanikiwa kuzitoa hizo USDT. Kuprove kama kweli nimefanikiwa kuzitoa zile USDT, nita click hapo upande wa kulia chini kwenye icon ya email hapo kwenye kidoti chekundu. Yes, then inasema kwamba withdraw successful ni tarehe 18 mwezi wa 6 2024 saa 10 ya dakika 38, na click hapo. Yes. Na ukiangalia anasema kwamba withdraw successful USDT 11. Hii inamaanisha kwamba hizo dola 11 zimetumwa katika wallet yangu. So nitakuonyesha baada mimi kwa nimefanikiwa kuzipokea. Kumbe kutoka Binance huo hapo ambao unasema "Your deposit of 11 USDT is now available in your Binance account." Unachomaanisha kwamba hizo dola 11 tayari zimeshawekwa katika account yangu ya Binance, na hiyo ina prove kama kweli nimefanikiwa kuzipokea. So guys, hivi ni jinsi ambavyo unaweza kutengeneza USDT kila siku kupitia website. Kitu kikubwa ambacho unabidi ukifanya ni wewe kuchagua VIP yote ambayo unaweza ukaiendo. Let's say namba 1, namba 2 au namba 3 na kuendelea. But kitu kingine pia kikubwa ambacho unabidi ukifanya, kisha kabisa kwamba unafanya uchunguzi wako mwenyewe. Do your own research. Kwa sababu gani? Kwa sababu cryptocurrency ni biashara ambayo yenye high risk. It means that kwamba kitu chote ambacho kina relate na cryptocurrency nacho kina risk. Ndio maana nakwambia fanya uchunguzi wako mwenyewe uone kama je, ni sahihi wewe kutumia. I'm not a financial advisor, but ikitokea kwenye video let's say kuna sehemu hujaelewa, una swali, dondosha comment hapo chini, nitaijibu vizuri sana. Bye bye.